Bila shaka hata wewe umekutana na hizi picha, mwana na baba yake. Kila baba alipo mtoto yupo. Huyu anaweza akawa mtoto aliyekutana na watu maarufu wengi zaidi duniani kuliko mtoto mwingine yoyote. Yeye ndani ya ikulu ya Marekani anatamba anavyotaka, anachezea meza ya rais anavyotaka. Haijalishi babaka anaongea na nani, yeye anaendelea na mishe zake, na muda mwingine anakatisha mazungumzo ya babake na watu wengine wa biashara. Huyu ni mtoto wa mtu ambaye ni tajiri zaidi duniani. Mama yake ni mwanamuziki. Jina lake lenyewe ni gumu. Hebu niambie linasomekaje ile jina?
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.
Bila shaka umepata wakati mgumu sana kulitamka ile jina. Ni jina gumu. Huyu ni mtoto wa Elon Musk kama nilivyokuambia. Elon Musk anapenda kumtambulisha kama Lil X. Jina lake halisi ni XHA12 Musk. Alizaliwa tarehe 4 Mei mwaka 2020. Ni mtoto wa kwanza wa Elon Musk na mpenzi wake wa zamani mwanamuziki wa Canada anayefahamika kama Grimes. Baada ya jina la mtoto wake kuibua gumzo mitandaoni, mama yake ikabidi atoe ufafanuzi kidogo. X inawakilisha kisichojulikana katika hisabati. Ash ambayo ni mrejeo wa AI, yani Artificial Intelligence au upendo kwa lugha ya Vikings. A12 inamaanisha jina la ndege ya kupambana ambayo ni maarufu kwa Elon Musk. Pia inahusisha wimbo wa mama yake. Elon Musk baadaye alieleza kuwa jina hilo linatamkwa XHA12. Huyu mtoto alionekana kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii hasa katika akaunti ya baba yake Elon Musk. Elon alipenda kumuita Lil X na mara nyingi alionekana akicheza ama akishiriki na baba yake kwenye mikutano na watu wakubwa sana. Ingawa wazazi wake walitengana mwaka 2021, wote wawili wanaendelea kushiriki malezi ya pamoja. Huyu sio mtoto wa peke yake kwa Elon Musk, kwani huyu bwana ana watoto wengine aliyowapata na mke wake wa kwanza anayefahamika kama Justine Musk. Elon amekuwa akionyesha mapenzi ya dhati kwa mtoto wake na mara nyingi amekuwa akionekana akiambatana naye kwenye maeneo mengi ya faragha. Mama yake kama nilivyokuambia ni mtayarishaji wa mziki na ni msanii kutoka Canada aliyezaliwa Machi 17 mwaka 1888. Alianza kupata umaarufu kutokana na mtindo wake wa mziki na ana album kadhaa ambazo ni pamoja na Vision iliyotoka mwaka 2012, Art of Angel iliyotoka mwaka 2015. Alikuwa kwenye mahusiano na Elon tangu mwaka 2018 hadi mwaka 2021 na wamezaa watoto kadhaa kwa pamoja. Wawili hao walitengana mwaka 2021 lakini bado wanaendelea kuwalea watoto wao kwa pamoja. Miongoni mwa jambo la kupasa kufahamu ni kuwa jina la XHA12 Musk lilikataliwa na mamlaka za jimbo la California, Marekani. Sheria za jimbo hili haziruhusu majina yenye namba au alama maalum kama vile 12 na Ash. Kwa sheria hii ilimbidi Elon Musk na mke wake kubadilisha alama maalum na tarakimu kuwa herufi, yani namba 12 ikawa XII ambayo kwa Kirumi ni 12. Watu kadhaa wamekuwa na nadharia tofauti kwa nini Elon Musk anaambatana na mtoto wake kila pahala. Wapo ambao wanasema kwamba inawezekana mtoto huyo ni password ya kitu fulani ambacho mimi nawe hatukijui, lakini wengine wanasema kwamba inawezekana Elon Musk anamlinda mtoto wake na wabaya wake kibiashara, hata kiserikali. Huyu ndiye mtoto ambaye anaingia popote pale babaka anapoingia, na hata akikosea watu wanacheka kwa sababu ni mtoto wa tajiri. Wewe kuweza?